Nĩ
Ithe witũ Yahweh, wĩ igũrũ mbere tũcokanĩrĩra tũgĩthe Isiraeli, twoka mbere yaku mathaa-inĩ maya ma thaa 9, Yahweh twĩkunamĩrĩtie mbere yaku, twaturia maru maitũ ma ngoro Yahweh, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũikaria na gwatũmenyerera kuma rĩrĩa twatuĩkire kwambĩrĩria nginya mathaa-inĩ maya. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyia mũthenya ũyũ kuma kũrĩa twokire mathaa ma rũcinĩ o nginya mathaa-inĩ maya. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra mogwati-inĩ. Rĩu mathaa-inĩ maya Ithe witũ Yahweh, nĩtũkũhoya twakĩrathima na riũa Ithe witũ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ, nĩtwakũhoya ũcoke ũkĩrathime. Twanĩrĩria kũmaria na gũkorwo kiumia gĩkĩ nĩ gĩku mũthenya wa ũmũthĩ, we mũthamaki na nĩwe ũkũrathima. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ marwarĩte Ithe witũ Yahweh, coka kũmamenyerera na kũmakinyia ũgitĩra macokere nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yao. Yahweh mwega, nĩtwakorwo nĩ ũranyitire na ũgacoka ũkamarathima na kuma thĩinĩ makatwarithia nĩgetha makahota gũthiĩ ũrũngaro-inĩ waku. Rĩu Baba mwega, mathaa-inĩ maya nĩtũgũkorwo tũrekereria mehia maitũ na marĩa tũkũhĩtĩirie na marĩa tũkĩaria, tũgĩka ona kana tũgĩciria, na nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru mbere yaku. Rĩu Baba mwega, tũkahoya nĩ tondũ wa ciana iria ũtũhete, nĩtwakũgoca ũgĩcirathima cikinyĩre wega waku. Yahweh mwega, thiĩ na mbere na kũmendithia ũgo waku nĩ tondũ we nĩ mwega wa tene na tene. Rĩu Baba mwega, nĩtũkũhoya hinya na ũũgĩ wa ũrĩa umĩte na kũrĩ we, ũrĩa cumana na ũũgĩ Ithe witũ Yahweh na ũkĩmũkĩrĩria nginya na ũtonga mũnene. Rĩu Baba mwega, tũhe hinya na ũũgĩ umĩte na kũrĩ we, na nĩgetha tũhote gũikarania na andũ a rũciaro rũrũ rwa ũmũthĩ na matukũ-inĩ maya ma kwambĩrĩria. Rĩu Baba mwega, tũhotanagĩre magerio-inĩ macio mothe mũcukani, tũkarutania na tũgerie na njĩra nyingĩ, na nĩgetha tũrute njĩra ĩrĩa ya ma Baba mwega, nĩgetha tũcoke kũmũtungatĩra. Rĩu Ithe witũ Yahweh, tũcokerie ũguo ũcio wa Roho, nĩgetha tũikaranie na tũmenyereire hingo ciothe. Tũkũhoya Ithe witũ Yahweh na mĩciĩ itũ, na ona matũũra marĩa tũkoragwo tũrĩ Ithe witũ Yahweh ũrĩa tũikaranagia nao, coka ũmakũrathima. Ona matukũ marĩa marathira nĩgetha tũikarage tũiguaine Ithe witũ Yahweh, na maratũmakanagia nao. Rĩu Baba mwega, twatũma twakũhoya kana moko-inĩ maku. Nĩtwakũhoya nĩ ũndũ wa maguta ũgwete marĩtwa na kũrĩa matwarĩte. Yahweh magĩtũthiũrũrũkĩrie na ũtũrathime kũringana na tha ciaku. Na nĩtwahoya ũcio twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũrĩigua nĩguo tũthiĩ nginya ũthiĩ mũreke wa Mesia, ũrĩa mũhonokia wa mĩoyo itũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wothe Isiraeli, ũrĩa ĩkaga gũkũ thĩ, ta ũrĩa ĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhe mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ tũohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũkaige magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũmagerio-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, na hinya, na ũgoocwo tene na tene. Amen.
Shalom. Mathaa-inĩ maya nĩ tũkũgĩa na ũrĩa ũgũtũtongoria na ũhoro ũcio wa maandĩko, Brother Njenga. Ciugo iria arathimĩtwo nacio nĩ Ithe witũ, no atũteithie nacio. Rĩu koguo mahinda-inĩ maya nĩngũkũria Brother Njenga no ũke nĩgetha ũtũtwarithie na mbere. Asante.
Nasalimu kwa jina la Yeshua. Mjambo. Pia nami sijambo, namshukuru Yeshua kwa kuniwezesha kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Ningependa tukaweze kuangalia maneno kidogo katika neno la Muumba wetu kuhusu amri za Muumba wetu. Tunajua kwamba kuna siku tatu ambazo watu wanaabudu. Tuone kuhusu nabii jinsi mambo yalivyokuwa kuhusiana na hizi siku tatu ambazo tuko nazo: Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Shalom. Kabla hivyo, katika neno la Muumba wetu, ningependa tuende katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 6. Malaki 3 mstari wa 6, ikatueleze jinsi Muumba wetu alivyo. Je, yeye anayo kigeugeu? Leo atasema hivi, kesho aseme hivyo, ama je, yeye anasema vipi kwa watu wake? Mwenye amepata anaweza kusoma Malaki 3 mstari wa 6. Malaki 3 mstari wa 6. Ndio, kenyewe unaweza search na hiyo ndio itatoa faster. Nataka kuchora ng'ombe hapa. Hizi tumeimba. Oh. Nataka sijui kuchora vizuri, lakini nataka tujifunze kitu. Malaki 3 mstari wa 6 inasema,
Kwa kuwa mimi Yahweh sina kigeugeu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Shalom. Kwa hivyo Yahweh anasema kwamba yeye hana kigeugeu, ndio maana hakuangamiza wana wa Israeli kama jinsi alivyosema kwamba ni watu wake, akaweza kuwachagua kila wakati anazidi kuwa pamoja nao. Shalom. Na kwamba amri zake haziwezi kubadilika, yaani yeye hana kigeugeu. Shalom. Kusoma katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 15 37 pia kuna jambo ambalo Mwokozi wetu anatuambia pia. 5 mstari wa 5:37.
Nasema hivi, bali maneno yangu yawe ndio,
Maneno yangu yawe ndio, ndio, kama ni sio ni sio.
ndio, sio, sio, Kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Kwa yule mwovu.
Shalom.
Shalom.
Kama jinsi yeye sio kigeugeu, aseme leo anasema ndio, kesho anasema la. Hivyo nasi tunafaa kuwa vile vile. Shalom. Hebu Paulo naye alisema vipi katika kitabu cha Wakorintho wa pili 1:17. Wa pili ama ni wa pili
Wakorintho wa pili
1:17.
Nasema hivi, Basi nilipokusudia hayo, je, nalitumia kigeugeu? Au hayo niyakusudiayo, au hayo niyakusudiayo nayakusudia kwa jinsi ya mwili, kwamba iwe hivi kwangu kusema ndio, ndio, na sio, sio.
Shalom.
Shalom.
Kwa watu wengine ambao hutumia maneno ya Paulo kuweza kupotesha maandiko, Paulo yeye anasema kwamba yeye sio yake ilikuwa ni sio na ndio yake ilikuwa ni, na tunaona Paulo anazungumza kusema yeye hakunena maneno ambayo ni yake, bali alikuwa akinena maneno ambayo ni amewezeshwa na Masihi kuyanena. Shalom. Kwa hivyo tunaona hakuna jambo ambalo Paulo angeweza kusema kinyume na ambacho Muumba wetu alikuwa amesema pale zamani. Shalom. Ndiposa katika kitabu cha Petro wa pili 3:15 na 16 tunaona Mtume Petro akizungumzia kuhusu Paulo. Paulo alikuwa akinena maneno na akitumia hekima iliyokuwa juu, na wengine hawangeweza kuelewa maneno yale. Wale ambao hawakuwa wanaelewa maneno ya sheria vizuri ama maneno ya maandiko vizuri, wangeweza kuyapotoa maneno yale kwa kuweza kuleta maneno yao wenyewe. Shalom. Petro wa pili 3:16. Shalom. Kwa hivyo tunaona pale Petro akizungumza kuhusu hekima ambayo Yahweh aliweza kumkabidhi Paulo. Shalom. Kwamba tunapoangalia maneno ya Paulo, si kwamba yako kinyume, lakini tukiyachukulia tu juu juu hivi tunaweza pata tumefanya maneno ya ambayo yanamchukiza Muumba wetu. Shalom. Kwa mfano, wakati Paulo anasema tuvae silaha, tujifunge mikufu, tukuwe na upanga. Shalom. Mambo yale, kuna watu ambao wanaweza chukua kwa sehemu hivi, unapata kuna watu wanakuanga na kama ni upanga ama mambo ingine, unapata watu wanaichukulia kwa jinsi ya kimwili. Shalom. Lakini maneno ambayo Paulo alikuwa akinena yalikuwa ni kwamba alipatiwa hekima iliyo juu na Muumba wetu. Na wale ambao hawana elimu ama wale ambao hawaangalii katika maandiko wanaweza kuyapotoa na kufanya. Hebu tusikie inasema vipi?
Petro wa pili 3 mstari wa
15 na 16.
Inasema hivi:
Yes.
Nanyi uhesabuni uvumilivu wakuu wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandika kwa hekima aliyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zote zake zote pia, akitoa humo habari za mambo ya hayo. Katika nyaraka hizo yapo mambo ambayo ni migumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe, kwa uvunjifu wao wenyewe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kuna wale watu ambao hujaribu kupotoa maneno ya Paulo kwa uvunjifu wao wenyewe. Shalom. Nataka kusema nini? Paulo alizungumza katika kitabu cha Warumi 14, akizungumza 14 mstari wa 5, akasema mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Yahweh, naye alaye hula kwa Yahweh, kwa maana anamshukuru Yahweh. Tena asiyekula hali kwa Yahweh, naye pia amshukuru Yahweh. Shalom. Kwa hivyo tunaona Paulo akizungumza kuhusu kuna watu ambao wanaadhimisha siku na wanaiadhimisha kwa Yahweh. Lakini mstari wa 5 sehemu ya B inatueleza kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe. Shalom. Tunaposema kwamba siku ni siku tu, tunaweza tukafanya yoyote ikuwe Sabato, ni lazima ukakue na ukakue na uhakika wa kitu ambacho unasema. Shalom. Kwa sababu pengine unaweza kuwa ukitimiza unabii ambayo ilitabiriwa na Yahweh anazungumza vipi kuhusu mambo hayo. Kwa sababu Yahweh hana kigeugeu, hebu tuone jinsi anavyosema kuhusu kugawanyisha mambo ya siku na siku nyingine. Katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 14 na 15 na 16.
Isaia 9
14 hadi 16. Inua kama umepata, unaweza kusomea. Isaia 9 mstari wa 14 hadi 16.
Isaia 9 mstari wa 14 mpaka 16 inasema, kwa sababu hiyo Yahweh atakata katika Israeli kichwa na mkia, kati ya nyasi katika siku moja.
Shalom. Yahweh atakata katika Israeli kichwa na mkia ama kuti na nyasi. Shalom. Kwa hivyo nataka tufanye venye neno la Yahweh linasema, atakata katika Israeli kichwa na mkia. Tumeona amekata kichwa na mkia na kumebaki kuna mwili. Kuna kichwa, kuna mkia na kuna mwili. Shalom. Kwa sababu amekata kichwa na amekata mkia, maana ya haya maneno ni nini? Mstari wa 15.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa.
Mzee mwenye kuheshimiwa sana ndiye kichwa. Shalom.
Na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Shalom. Kwa hivyo kuna mzee mwenye kuogopwa sana. Ni nani huyu? Shalom. Ni ufalme wa Kirumi. Katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9, yes, mstari wa 16.
Inasema hivi:
Yes.
Kwa maana
Kwa maana
wawaongozao watu hawa ndio
kwa hivyo
wawakoseshao.
Shalom. Kwa hivyo huyu mzee mwenye kuheshimiwa sana na huyu nabii mwenye nabii wa uongo, kumbe ni watu ambao wanaongoza watu. Kwa hivyo Yahweh anasema kwamba wawaongozao watu hawa. Kwa hivyo hii kichwa, huyu mzee mwenye kuheshimiwa sana anaongoza kikundi fulani cha watu, na huyu nabii pia anaongoza kikundi fulani cha watu. Shalom. Kwa hivyo neno la Yahweh linatueleza wawaongozao watu hawa ndio wawapotezao. Na kwa sababu ulipotoshwa, shalom, kwa sababu ulipotoshwa, utasema kwamba wewe hautahukumiwa, wale watu ndio wataulizwa. Shalom.
Hapana, utahubiriwa tu bado, kwa sababu mfano ni wakati Adamu aliweza kukula lile tunda ambalo aliletewa na
Si kwa sababu mfano wakati Adamu aliweza kukula lile tunda ambalo aliletewa na Hawa.
Hawa.
Shalom.
Shalom.
Wakati alipatwa akaulizwa, kwa nini umekula lile tunda?
Wakati alipatwa akaulizwa, kwa nini umekula lile tunda?
Akasema, ni huyu mwanamke uliyenipatia.
Akasema, ni huyu mwanamke uliyenipatia. Hiyo ilimuokoa kweli?
Hiyo ilimuokoa kweli? Shalom.
Shalom. Kwa hivyo excuse haikuokoa, haikumuokoa Adamu.
Kwa hivyo excuse haikumuokoa Adamu. Hata mwanamke naye akapeana excuse, ni nyoka aliyemdanganya.
Hata mwanamke naye akapeana excuse, nyoka aliyemdanganya.
Shalom.
Shalom. Akakuja tena kwa nyoka, nyoka akaanza kuhukumiwa.
Akakuja tena kwa nyoka, nyoka akaanza kuhukumiwa. Hukumu ingine ikakuja kwa mwanadamu.
Hukumu ingine ikakuja kwa mwanadamu. Kwa hivyo wote walifanya nini?
Kwa hivyo wote walifanya nini?
Walihukumiwa, kwa sababu wote walikuwa wenye kukosa.
Walihukumiwa kwa sababu wote walikuwa wenye kukosa. Hebu tuone hawa watu ambao wanaongozwa na huyu mzee na hawa mabinti.
Hebu tuone hawa watu ambao wanaongozwa na huyu mzee na hawa mabinti. Je, yao wanaendelea kusema nini katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 16?
Je, yao anaendelea kusema nini katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 16?
Inasema hivi:
Yes.
kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongoza watu hawa wameangamia.
Shalom.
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 Kwa hivyo tunaona pale kwamba wawaongozao watu wale ndio
Kwa hivyo tunaona pale kwamba waongozao watu wale ndio wanaowakosesha.
Wawakosesha.
wanaowakosesha.
Shalom.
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 Alafu inaendelea kusema vipi
Alafu inaendelea kusema vipi kuhusu Yahweh anafurahishwa?
Yahweh anafurahishwa?
Wao walioongoza watu hawa wameangamia.
Yes, wameangamia.
Wameangamia. Kwa hivyo Yahweh hafurahishwi kwa sababu wale watu wanaenda kufanya nini?
Kwa hivyo Yahweh hafurahishwi kwa sababu wale watu wanaenda kufanya nini? Kuangamia.
Kuangamia.
Haleluya,
Haleluya,
haleluya.
haleluya.
Kwa hivyo
Kwa hivyo
tutaenda kitabu cha Wakolosai 1:17 na 18, kwa sababu tumeona wamekata kichwa na wamekata nyasi na mkia.
tutaenda katika kitabu.
Shalom.
Mkia.
Kwa hivyo sasa kumebakia
Mwili.
17 na 18. Tumebakia na mwili peke yake. Shalom.
Shalom.
Je, huu mwili kwa sababu hauna mkia na hauna kichwa unaongozwa na nani? Shalom. Hebu tusomewe.
Shalom. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote.
Amekuwako kabla ya vitu vyote. Ni nani huyo?
Yeshua.
Yashua alikuwa hadi wakati Yahweh alikuwa anaumba mbingu na nchi.
Ndio.
Ndiposa tunasikianga akisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Shalom. Kwa hivyo Yahweh hakuwa peke yake, alikuwa na Yashua hapo.
Shalom.
Anaendelea kusema vipi?
Na vitu vyote hushikana katika yeye,
Vitu vyote hushikana katika yeye.
naye ndiye kichwa cha mwili.
Ndiyo kichwa cha mwili ambacho kilikatwa, kichwa kile ambacho watu walitaka kujiongoza nacho, ama ambacho watu walitaka kufundishwa na huyo mzee, kikatengwa, na ile mkia nayo ikakatwa.
Kakata.
Kwa hivyo tunaona Yashua ndiye anashikanisha sasa kila kitu, kwa sababu mwili huu umekatwa, hauna kichwa na hauna mkia. Shalom.
Shalom.
So Yashua ndiye
Anashikanisha
anashikanisha kila kitu, na yeye ndio kichwa.
kichwa.
Shalom. Kwa hivyo hapa ni Yashua ambaye anaongoza,
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kusanyiko.
ndiye kichwa cha mwili, yaani kusanyiko, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote,
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
katika yote.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo hapa tunaona Yashua ndiyo kichwa cha kusanyiko ama cha kanisa. Kwa hivyo hii mwili ambayo tumechora hapa ina represent kusanyiko. Shalom.
Shalom.
Kusanyiko ya watu ambayo wanaongozwa na neno la Yahweh.
Yeshua.
Shalom.
Shalom.
Na hili nalo ni kusanyiko ambalo linaongozwa na nani? Hii kichwa ambayo imekatwa hapa.
Hebu tuone huyu mzee mwenye kuheshimiwa sana. Tuchunguze tuone ni nani. Anaitwa Baba Mtakatifu. Shalom. Hebu tuone kuhusiana na jina Baba katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9. Je, maandiko yanatueleza vipi kuhusu kumuita mwanadamu mwenzetu Baba? Mathayo 23 mstari wa 9.
Mathayo 23 mstari wa 9 inasema hivi: Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Yes. Shalom. Kwa hivyo baba yetu ni mmoja aliye mbinguni na ndiye Yahweh.
Mbinguni.
Shalom. Lakini tunaona hapa huyu amekuwa sasa ni kama baba ya watu wa duniani. Shalom.
Shalom.
Huyu mzee mwenye kuheshimiwa sana akienda akiwasili nchi yoyote ile, iwe Kenya, iwe Uganda, nchi yoyote ile, atapokelewa
Mfalme.
kama mfalme. Shalom.
Shalom.
Na anaenda direct kwa State House kama jinsi marais wengine wakikuja huwa wanakaribishwa. Shalom. Kwa hivyo huyu mzee tunaona watu wanamheshimu sana.
Shalom.
Sasa huyu mzee ndiye kichwa. Shalom. Na huyu mzee huongoza watu siku gani?
Shalom. Sunday.
Siku ya Sunday. Shalom.
Shalom.
Hebu kuhusu mtakatifu. Shalom.
Shalom.
Kuna andiko ambalo huwa linasema tukisema ya kuwa sisi ni watakatifu tunamfanya yeye kuwa mwongo. Shalom.
Shalom.
Na ingine inasema kile ambacho kimezaliwa na mwanamke kinaweza kuwa aje?
Kitakatifu.
Kinaweza kuitwa aje? Kitakatifu. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo utakatifu wetu sio wa kuitana sisi kwa sisi, bali ni yeye mwenyewe atakayesema wewe umeshinda, wewe ni
Mtakatifu.
mtakatifu. Shalom. Kwa hivyo tunaona huyu mzee anaheshimiwa sana na anaitwa mtakatifu.
Shalom. Mtakatifu.
Shalom.
Shalom.
Hebu tuone Danieli anasema vipi kuhusu huyu mzee mwenye kuheshimiwa sana katika kitabu cha Danieli 7:23 na 25. Je, huyu mzee atafuata maneno ambayo Yahweh anasema ama atafanya vipi ili tukaweze kuleta kulinganisha vyema na wakati Mwokozi wetu alisulubiwa
Danieli
ama aliangikwa, wakati Mwokozi wetu aliangikwa. Danieli 7:23 na 25.
nasema hivi
Yes.
23 na 25.
Ndio, inasema vipi?
Akanena hivi, huyo
Akanena hivi, huyo mnyama,
mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Shalom, haleluya,
utakaokuwa mbali na falme zile zote,
utakaokuwa mbali na falme zile zote,
nao utakula dunia yote
nao utakula dunia yote na kuikanyaga
na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande.
na kuivunja vipande vipande. Shalom.
Shalom.
Tunangoja huyu mzee akanyage hii kitu physically. Shalom.
Hapana.
Hivyo tunaona huyu mzee akienda nchi dunia yote ile, kuna ile kuogopwa, hakuna nchi hawezi kanyaga. Shalom.
Shalom.
Kote anakaribishwa
Mfalme.
kama mfalme. Na huyu ukisikia wanasema mnyama katika kitabu cha Danieli 7:17, hebu tuone wakisema mnyama wanamaanisha nini?
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni Tokea duniani.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wanyama hao ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Falme duniani.
Ni falme ama mfalme?
Inasema wanyama hao watakuwa walio wanne, ni wafalme wanne.
Yes. Yes. Ni wafalme. Shalom. Kwa hivyo huu ni ufalme wa Kirumi ambao umekuwa tangu wakati wa Mesia. Shalom.
Shalom.
Na ndio unatawala hadi sasa, tukingojea ufalme wa tano ambaye ni ule ufalme wa ule jiwe, ufalme wa Masihi. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona huyo mzee katika mstari wa 25 anasema vipi?
Mstari wa 25,
Danieli anaendelea kusema vipi?
mstari wa 25, naye atanena maneno kinyume cha aliye juu,
Yes. Atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha wateule wake aliye juu,
atadhoofisha wateule wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Haleluya. Kwa hivyo tunaona huyu mzee ataazimu kubadili majira na sheria.
Shalom. Majira na sheria.
Shalom. Sasa saizi ni ta ama ni li? Shalom.
Shalom.
Saizi bado tunasema ata ama ali. Shalom.
Shalom.
Si alishafanya hiyo maneno?
Ashafanya.
Alishatimiliza hiyo maneno.
Ndio.
Katika catechism ya Catholic CCC, ukisoma maneno hayo wameeleza wao wenyewe kwamba tulifanya hivi, tukaondoa hii, tukafanya hivi. Wanakiri wao wenyewe. Shalom. Kwa hivyo sio kuwekelewa, bali kila jambo ambalo limetendeka wameweza kulitimiza kabisa na kuonyesha hao ndio
Shalom. Kichwa.
kichwa. Shalom.
Shalom.
Tuliona Yeshua hana maneno mingi, yeye anafata neno la baba wetu Yahweh, na sabato lile ambalo huyu Mrumi aliamua iitwe ya Wayahudi, wanasema kwamba hiyo inaitwa Saturday. Shalom. Kwa hivyo Yeshua ndiye anaongoza watu wake siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi.
Shalom. Sabato.
Shalom. Na huyu nabii naye anaongoza siku ya Friday.
Shalom.
Hebu pia nikitamatisha, shalom.
Shalom.
Wakati Mwokozi wetu aliweza kuangikwa mtini, aliangikwa na mwizi
Na mnyang'anyi labda.
na mnyang'anyi. Shalom.
Shalom.
Kama jinsi kulikuwa Yeshua hapa katika mti, pande hii kuna mwizi na pande hii kuna mnyang'anyi.
Mnyang'anyi.
Shalom.
Shalom.
So yule mwizi sasa hatujui mwizi ndio yupi na mnyang'anyi ndio yupi. Shalom.
Shalom.
Lakini tunaona huyu, pengine tukajue tofauti ya mwizi na mnyang'anyi ndio tukaweza kuelewa. Shalom.
Shalom.
Juu huyu anasema kwamba kitabu ilishuka na huyu nabii akapatiwa hiyo kitabu, watu wafanye nini? Waweze kukifata. Shalom.
Shalom.
Huyu naye ni ile tu maandiko ambaye Muumba wetu aliandikia watu wake, ndiye anachukua anabadilisha. Kama ni jina, ukisoma Catechism reference 2666 kuhusu jina la Yahweh na jina la Yeshua, unapata wanasema kwamba in the Greek translation of the Bible, the name, the ineffable name YHWH, which is Yahweh, is rendered as Christ or Lord. Shalom.
Shalom.
Kwamba wakaibadilisha hiyo jina Yahweh wakaweka ya miungu Yao na ikajaa kwa hao watu dunia nzima ambao wanafanya nini? Wanaheshimu huyu mzee. Shalom.
Shalom.
Kama ni Sabato ikaondolewa na wakaweka Sunday, siku ya Jumapili.
Sana.
Kama ni nini ingine? Kama ni sikukuu za Yahweh, tunaona Danieli 7:25 inasema ataagiza kubadili majira na sheria. Badala ya Pasaka wakaita yao Easter na Good Friday and Easter Monday kwa kuheshimu miungu yao ya kujitengenezea wenyewe.
Good Friday.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona huyu, tunaweza kusema huyu ndio mwizi ama ndio mnyang'anyi.
Ni mnyang'anyi huyu.
Shalom.
Huyu ni kama mnyang'anyi.
Unajua mnyang'anyi ni yule anachukua kwa nguvu, anachukua.
Mnyang'anyi ni yule anachukua kwa nguvu.
Na mwizi ni yule anachukua kitu yako anaenda nayo.
Shalom. So huyu ni mwizi.
Ni mwizi huyu.
Shalom.
Oh,
Lakini huyu mwizi naye kwa sababu anatumia hii maneno ya neno la Yahweh, inabadilisha tu.
kweli.
Huyu mwizi ndio tuliona aligeukia Yeshua akasema, unikumbuke wewe mwana wa Adamu.
Adamu.
Lakini huyu mnyang'anyi alikuwa anaambia Yeshua, jiokoe. Shalom.
Shalom.
Umekuwa ukiokoa wengine, hata wewe fanya nini?
Jiokoe.
Hata wewe jiokoe. Huyu mnyang'anyi kama si venye alikuwa hapo kwa huo mti, hata yeye angeamua achune Yeshua kidogo. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo huyo ndio tunaweza tukasema ni mnyang'anyi.
Mnyang'anyi.
Shalom.
Shalom.
Naona nitamatishia hapo. Pengine kama kuna mtu ako na swali ama anataka kueleza kidogo. Shalom.
Shalom.
Kama kuna mtu ako na swali ama anataka kueleza kidogo. Kama hakuna swali, mimi nitaketi.
Shalom. Shalom. Shalom.
Shalom.
Venye alikuwa anataka kumaanisha ama venye anamaanisha ni kwamba kuna siku tatu za kuabudu, na mambo ya kuabudu imetokana na huyu. Huyu
Muhammad.
ni Muhammad. Huyu sasa ni kichwa iko wapi? Sasa huyu ni Myahudi. Hivyo. Juu alikuwa anaongea juu ya hizo siku tatu za nini, za kuabudu. Na pia kuabudu ilitokana na huyu. Huyu ni kuomba, sababu kuomba na kuabudu sio kitu kimoja. Lakini katika maandiko kwa tunaona vitabu vya Kiswahili zimeandikwa kuabudu, abudu, siku ya kuabudu, ama walikaa wakaabudu. Kuabudu ni kama nini ile hawa Warumi wako na ile kitu, kuna kitu wanakuaga nayo ile ya round ita wandu inaita nini? Kariani kani ruthario rosary ruthiari.
Ruthario. Rũu nĩ rũthario.
Hiyo pia huyu ako nayo, na ukiona akitembea anakuanga ameshika hiyo kitu, anafanya hivi akitembea tu. Kwa hivyo hawa wako na similarities, huyu na yule, sababu hawako katika nini, katika lile neno la kweli. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilikuwa. Huyu alipomwambia Yeshua, no, huyu alikuwa anaambia Yeshua, wewe ulikuwa unaokoa watu, jiokoe hata wewe kama wewe ndiye mwana wa Adamu. Alafu huyu wakati walipokuwa wamesulubiwa katika nini, katika mti, akamwambia sasa mwanadamu, nikumbuke mahali utakuwa, nifanye nini, tukue pamoja na wewe. Huyu alisema akumbukwe. Na ndio maana hata kwa kuhubiri, tukihubiri hawa huwa wanaingia katika kusanyiko la Yahweh. Lakini huyu Hawezi ingia. Huyu atajaribu hata venye anaweza kuua, si ati mnasikizana mahali popote. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo na inakuanga ni hivyo. Kwa hivyo hilo lilikuwa ni fumbo ama ni siri ambayo ilikuwa iliyofichwa lakini ikafichuliwa. Kwa hivyo wako hivyo kana makorwo uguo niguo gukoragwo kuri. Riu maundu mangi maragĩrio kũnene makorwo mehithĩte mũno, lakini nĩ maũndũ ma ma na ũguo nĩguo gũkoragwo kũrĩ. Rĩu ngwĩciria rĩu maandĩko marĩa ndĩgĩkorwo ndĩ namo ningĩ no kĩrĩa no marĩa ndĩtangĩtinia tũrute atĩ rĩu tũgathoma nuthu ĩyo ĩngĩ. Koguo nĩ ngwĩciria tondũ andũ ona nĩ magĩkirire